Mimi naitwa Shigongo Eric, ni mkurugenzi wa kampuni ya Global Publishers na ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mlezi wa Zakayo, ni mentor, ni mtu ambaye na guide ya vijana na organization yao. Awali kabisa walikuwa na kitu kinaitwa Chuo Life, na Chuo Life ikaja kuzaa Young CEOs Roundtable, na baadaye imeendelea kuzaa product nyingi nyingi, na sasa wanakuja na kitu kinaitwa Young Under 30 CEOs CEO Award. Kwa mimi niko hapa kama mlezi wao, kama mtu ambaye nasafiri nao pamoja kwenye hii safari. Sasa kwanza niwashukuru sana kunipa privilege, bahati ya kuwa mlezi wao na kuwashuhudia wakiwa wanakuwa kutoka hatua moja hadi nyingine. Naona kwangu mimi ni upendeleo ambao wamenipatia, na nawapongeza sana kwa sababu wamekuwa ni vijana wa Kitanzania ambao wanahangaika kila siku kutafuta kiti kwenye meza. Kwa hiyo nakupongeza sana Zakayo na timu yako yote. Sasa niko hapa leo kama kuwasisitizia vijana wa Kitanzania wale ambao wameanza biashara, wale ambao wako kwenye mapambano ya ujasiriamali kwa namna yoyote ile, wale ambao wameshaanza kupiga hatua, wao wenyewe wajinominate au wanominatiwe na watu wengine. Iko sababu kubwa sana ya kutambuliwa. Mara nyingi ukiwa unafanya jambo afa utambuliwi, huwa inakuvunja sana moyo. Kwa hiyo kinachofanywa na timu nzima ya CEO Roundtable na Chuo Life kuwatambua wenzao, vijana wenzao chini ya miaka 30 ni kitu kizuri sana. Jambo hili ni jambo jema sana. Na niwaombe Watanzania wote wanaonisikiliza ya kwamba washiriki kwenye mchakato huu. Kama unamfahamu mtu yoyote mahali popote ndani na nje ya nchi yetu, katika nchi za Afrika Mashariki, unamfahamu mtu ambaye amefanya jambo jema, amekuza biashara yake, amehangaika nayo mpaka imekuwa, unamfahamu, si hatumfahamu, mtaje. Wako wengine vijijini huko, lakini wamefanya biashara zimekuwa vijijini, wameajiri wenzao, sio? Mtaje. Popote ambapo unamjua, yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko Buchosa, yuko popote kule, sio? Mtaje. Utakuwa umesaidia sana kumtambulisha huyo mtu kwenye ulimwengu. Lakini kama wewe unafikiri kwamba wewe umeshafanya kitu, umeajiri wenzako, jitaje. Baadaye utashirikishwa na wenzako, watu watafanya votes nadhani, utapigwa kura, utapata kura, watapatikana watu ambao watashinda watu 30 kama sikosei. Watapewa tuzo, lakini watapata faida nyingi nyingi wamezungumza wenzangu waliotangulia. Kwa mimi ninachoomba Watanzania wenzangu wanaonisikiliza, mtaje mtu yoyote popote alipo ambaye amekishafanya jambo jema kwenye maeneo ya ujasiriamali akaajiri wenzake kwenye eneo lote, kwenye categories tofauti tofauti ambazo ziko pale, mtaje. Na kama wewe umefanya na watu hawataki kutambua, sawa, jitaje. Unajua duniani hapo unaweza ukasubiri utajwe ukafa hujatajwa. Kwa hiyo watu wengine jitaje tu mwenyewe, bana, mimi na kampuni yangu nimeajiri wawili, jitaje, si ndio? Kwa hiyo profile yako ile itakutambulisha duniani. Watu watasema, Johnson amefanya 1 2 3. Nataka kuambia Watanzania, kuna vijana wengi wamefanya mambo makubwa sana kwenye taifa hili, kwenye technology kwa mfano, lakini hakuna mtu anayewatambua. Nyinyi hapo wote kuna mtu unamfahamu ameshagundua kitu, unamfahamu mahali fulani, amegundua kitu kijana mwenzako, lakini hakuna mtu anayemtambua. Ni wakati wa kuwatambua vijana wetu sasa na kuwaweka juu waweze kuonekana, na kwa kuonekana kuna milango mingine itafanya nini? Itafunguka kwenda kwenye hatua mbalimbali, hata za kupata funds za kuweza kuendeleza idea zao na kukuza kampuni zao. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.